Dozen Selection.
Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa, by the way, ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
Women know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu,
Utarekebisha.
lakini hakuna kitu.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema sasa. Umenielewa? Tupo unajua mimi na akili timamu.
Kabisa, 100%.
You know I cannot say that.
Aha.
Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about yeye ameongea.
Those personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.
Umeelewa?
Let's finish kwanza kabla haujasema.
The quick fire.
Kadota ana maswali matatu tu ya quiz tu.
Hii tulikuwa tunauliza tukimaliza. Kuona tu you're smart. You said you're smart, Kiba.
Yeah.
Let's just trying to
Kidogo.
Wewe ni mtu wa boli sana.
ski.
Wewe si waelewa mambo ya boli.
Kidogo. Kwa mbali.
Nchini Kenya. Upo nchini Kenya.
Yeah.
Who's our vice president? Jina lake?
Deputy President wa Kenya na
Deputy President wa Kenya.
Mwanamke nani msema nani yule?
Deputy President wa Kenya.
Deputy President wa Kenya.
Deputy.
Yes.
Makamu wa Rais.
Makamu wa rais wetu sasa hivi ni nani?
Okay.
Si yule mwanamke?
Hey.
Anaitwa nani?
Ha?
Hey.
Makamu wa Rais.
Makamu wa rais nchini Kenya.
Makamu wa rais. Oh my.
Rais ni Ruto.
Rais ni Ruto.
Deputy ni nani?
Deputy ni Oh my God! I didn't say that I'm that smart in Kenya.
No, it's all right. It's okay.
Anaitwa Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Na yule mwanamke ni nani?
Huyu ni alikuwa naibu wa, alikuwa anagombea kwa chini ya Raila, Martha Karua.
Alikuwa anagombea tu chini ya Raila Amolo Odinga.